Birthday party ya habari ya town kabisa, Dr. Kumbuka. Tumekuwa blessed Mwendokasi TV leo kukutana na moja kati ya piece kali sana town, and of course one piece in town, au vipi? Anaitwa Irene Uwoya bana, tuko naye hapa. Irene, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Eh bana Irene, sasa hivi kuna neno moja inatumika sana bana, wanasema peace, lakini Irene mimi nakumbuka nakuwa anajiita one piece in town. So hiyo unalichukuliaje kwanza?
Ni kawaida kwa sababu One Piece in Town ni jina ambalo nalo nalitumia muda mrefu sana. Kwa hiyo yeah, iko hivyo.
Sawa sawa, sifa moja ya peace inabidi iweje? Wewe ukiwa kama moja kati ya watu ambao umeanza kulitumia mapema sana.
Kwanza peace nayomaanisha mimi ni peace ya sio ya amani, peace ya kitu kimoja. Yani let's say labda imebaki kitu yani peace moja ya. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba nimezaliwa, niko peke yangu, hamna kopi yangu. Kila mtu yuko peke yake. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya one piece, only me.
Sawa sawa bana. Eh bana, tumeona umekuja kwenye party ya Dr. Kumbuka na inawezekana watu hawafahamu ukaribu wako wewe na Kumbuka ukoje pia. Unaweza kuwaelezea kupitia Mwendokasi TV.
Ni mtu ambaye nakubali kazi zake, napenda vitu anavyofanya na ana uthubutu na naona kama ana vitu vikubwa sana ambavyo anaweza akafanya mbele. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye tunaongea, nampenda na yeye ananipenda, tunashauriana baadhi ya mambo. Yeah.
Kakupamba pale Kumbuka anasema ni mtu ambao ukikauka masika yakija maji tena yanapita. Alikuwa anamaanisha nini?
Sorry?
Alipamba pale akati anakutambulisha akasema ni mtu ambao hata ukikauka masika yakirudi pia maji yanapita pale pale. Hii inakuwaje?
Asi unamjua yule ana maneno mengi, mimi hata sijui, ana maneno mengi sana yule.
Sawa sawa. Bana Irene, tunakuona sasa hivi umeweka maisha yako private sana, huonekani kwenye mitandao sana, drama za hivi na vile, ndio ukuaji ama inakuwaje?
Hamna, maisha yangu mbona yako private, yako kawaida tu. Labda nyie ndo mnaona yako private, mimi naona yako kawaida.
Watu wamemzoea yule Irene wa nini na nini, labda hivi na hivi, so sasa hivi imekuwa kimya sana,
Wa nini na nini nini, yani nini imekuwa kila
zile kuzungumziwa na nini.
mimi sijui kuzungumziwa nini, mimi naona nazungumziwa tu.
Sawa sawa, tupo kwenye msimu wa kuelekea katika kampeni na uchaguzi, na tumeona kwamba wasanii wengi hususan Bongo Movies wanatumika sana katika kupromote Chama cha Mapinduzi na vyama vingine pia. Kwako wewe imekaaje Irene?
Sioni kama ni wakati sahihi wa kuongea hilo swala, lakini naamini mtu yote anayefanya kampeni amefanya kutoka kwenye moyo wake, kwa sababu pengine ni mwanachama, penda chama chake. Yeah. Hivyo tu ndo navyoweza kusema.
Huonekani kuongozana nao mara kwa sehemu ambazo wanakuwa wanaenda na nini, hii inakuwaje? Ubize na kazi ama Irene yuko na mambo yake private?
Sorry?
Hauonekani kuongozana nao, yani kama ambavyo tunaona wanaongozana, kumekuwa na makundi ya hivi na hivi ya kuweza kusupport, wewe hauko upande wao, inakuwaje?
Hapana, nafanya kama Dodoma tulikuwepo, lakini tunakuwa tunagawana mikoa. Wao wanaenda huku, next time tunaenda sisi, hivyo tunapeana nafasi.
Tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Naomba nizungumze. Husna Bona, popote ulipo na kuomba hapa.
Huku tunaendelea kufanya na vitu vingine.
Husna TV nakuomba please, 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 please.
Kinachoendelea sasa hivi tunaona kwamba haya makundi yameanza kuleta figisu figisu, maneno na vitu kama hizo.
Husna nakuomba urudi hapa. Kama unanipenda DJ tulia, DJ tulia.
Hii inaleta picha gani? Unaweza kutoa neno gani kwa haya ambayo yanakuwa yanaendelea pia?
Kama unanipenda Husna na kama umekuja kwa sababu yangu.
Sijui, mimi sijaona tofauti yoyote. Kwa sababu labda sio vitu ambavyo naviangalia sana.
Husna Bona, naomba nikuzungumzie, naomba uje hapa.
Mi nikifanya kitu changu naangalia kitu husika nilichonacho mbele yangu.
Usiondoke Husna, utanikera mwenye Bona TV.
Kama ilikuwa ni swala la kampeni, nadhani wote tunafanya kampeni.
Utanikera.
Kwa hiyo hivyo vitu mimi kiufupi sijaviona.
Mimi historia yangu, Mungu alichonibariki, napenda watu vibaya mno.
Kwa uzoefu wa Irene mpaka sasa hivi, ni neno gani ambalo mitandaoni hata ukiongelewa alikuumiza ushalizoea?
Na najitoa kwa watu, hata changu cha uvunguni ndio historia yangu.
Mimi nadhani mambo yote yanayoongelewa hayaniumizi, kwa sababu naamini ukishakuwa star mambo mengi yatakuja mbele yako.
Kumpa mtu, kujitoa kwa mtu, yani mimi kwangu wanaonijua mimi wanaelewa.
Kwa hiyo lazima ujiandae kwa kile kitu atakachokuja mbele yako.
Mimi shida yako naishika kama yangu, raha yako naishika kama yangu.
Umewahi kukwazika na comment labda ya shabiki ambao mpaka leo hujaisahau?
Nahakikisha linaenda. Husna ni dada ambaye tumekutana mazingira yake sana, sina cha kumsemea.
No, hapana.
Lakini kwa mapenzi ambayo ulionayo kwangu Husna,
Naamini kila mtu atakayetoa comment mbaya sio chizi, ana maana ya kuandika hivyo.
mwenye mmiliki wa Bona TV, naomba nikwambie nakupenda sana dadangu.
Na naamini kila mtu anaandika kitu ambacho anahisi yeye amekiona kwenye moyo, kwa sababu kila mtu ana upeo wake wa kufikiri.
Ninavyokupenda Husna ndo ninavyompenda Irene Uwoya.
Kwa hiyo haviniumi.
Mazingira yaliyotukutanisha ni mazingira ambayo yani ambayo kihistoria sana.
Sana sana waga namsikitikia aliandika.
Watu wanamjua Kumbuka naongea, lakini Kumbuka ni kipenzi cha watu.
Tupe information kidogo kuhusiana na reality show ya maisha halisi ya Irene imekaaje?
Na anapendwa, anajua ninapendwa. Na kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa watu.
Ya reality ni kuhusu maisha yangu, kwa sababu kuna vitu watu hawajui kuhusu mimi vingi sana.
Kwa hiyo asante sana Husna Bona, mama mmiliki mwenye Bona TV. Thank you very much. Asante sana Aisha, asante sana Mama Obeto, asante sana Zamaradi, asante sana EFM Limited Company, asante sana Irene wangu, roho yangu, mwili wa Mungu, Jessica ule, asante sana dadangu kipenzi, popote ulipo.
Yaani naweza nikasema katika maisha yangu 100% watu wanajua 2% tu. 2. Yes. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hawavijui. Kwa hiyo wataviona kwenye reality show. Kwa hiyo sio ya kukosa.
Dadangu Lea, Roya mwanasheria advocate, asante sana mwanasheria wa kiserikali, shukrani sana
Asante sana kwa muda wako pia, na neno lolote ambalo ungependa kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Nachoweza kusema ni kwamba nawapenda sana, wasikose kuangalia I Am Every Woman kupitia Clouds TV kila siku Alhamis saa 3 kamili usiku.
dadangu Nilipo Mage, nawapenda. Dodo, unajua najua ninavyokupenda, wakati
Yeah.
Sema Krish amekuwa
naongea mnaelewa, mnaelewa.
Ulitegemea arudi chini, lazima akue.
Asante sana, tuendelee kuenjoy, tuendelee kula mbuzi kwa raha
mdogo wake,
Ah, inshallah Mungu akipenda.
zetu.
ila ba mdogo yupo.
Ah?
Ba mdogo
Yupo, anakosaje sasa? Kwa ubaya gani nilokuwa nao?
Kwa siku leo tumejipanga, tuna burudani nyingi za kutosha.
Atapatikana.
kumtambulisha, labda kumfahamu watu mashabiki zako lakini.
Sasa hiyo ndo sababu kubwa ya kuangalia I Am Every Woman. Yeah.
Thanks for your time, Irene.
Thank you.
All right.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.